Na asante sana mpenzi mtazamaji, baada ya kupokea taarifa za kutoka mashinani kule kuletewa na mwenzangu Lofty Matambo. Sasa hivi basi ni muda wa kipekee ambapo nakukaribisha kwenye kipindi maalum kinachohusu elimu, kipindi cha Dau la Elimu. Tafadhali tuko katika studio, wageni wangu tafadhali. Niko na wageni hapa ambao wameanza kuongea kabla sijawapa fursa kwa kweli. Mpenzi mtazamaji, Dau la Elimu ni kipindi ambacho kinakupa tu fursa ya kupata mambo mengi tu kuhusu elimu hapa na pale, na katika studio ninao wageni ambao kabla sijaenda hewani na taarifa zingine, basi ningependa niwape fursa wajitambulishe. Naomba ujitambulishe ndugu yangu.
Mimi ni Jonathan Wesaya, mtaalamu wa masuala ya elimu.
Asante sana. Na vile vile tuko naye mgeni ambaye alikuwepo hapa wiki iliyopita, Bwana Ustadh Ochieng Mado.
Naam, nafurahi kuwa hapa tena katika toleo la pili la kipindi hiki. Naitwa Ochieng Mado almaarufu kama Ustadh Mado katika ulimwengu wa Kiswahili, na mimi ni mkereketo wa Kiswahili.
Asante sana.
Naam.
Na basi mpenzi mtazamaji, tumekuandalia mambo mengi tu ambapo hii leo katika taarifa ya kwanza ni kwamba elimu ya mtoto wa kike hukumbana na vizingiti vingi. Kubwa zaidi ni mimba za mapema wakati msichana angali shuleni. Miaka ya nyuma msichana kupata mimba shuleni kulimaanisha mwisho wa masomo. Hiyo ni sheria ambayo sasa imepitwa na wakati, kwani sasa Wizara ya Elimu imelenga kupunguza visa vya uavyaji mimba miongoni mwa wasichana wanaohofia kutimuliwa masomoni. Lakini anavyoripoti Dorcas Wangira katika kaunti ya Kakamega, yupo msichana anayehangaishwa baada ya ajali ya mimba.
Kosa ndalishokuti ndaliranga kuingira esomianga mwa abana bano.
Aliyesema kuwa uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi hakukosea. Annette Khasioha alikuwa na matarajio mengi kama mzazi, lakini alipopokea habari kuwa mwanawe mtahiniwa wa kidato cha nne alikuwa mjamzito akiwa angali shuleni,
Kaniita wakasema hata rejistiwa. Sasa nikaenda kwa tio, akawaambia lazima warejesti, hakuna benye wanasema mtoto mwenye akona mimba hawezi kufanya mtihani, hata mwenye akona mtoto anaweza fanya mtihani. Kwa na shida sana na huzuni mwingi,
anasema kuwa mwanawe alifukuzwa shuleni akikisiwa kuavya mimba. Mimba hiyo inadaiwa kutibuka kutokana na bintie kulazimishwa kushiriki vipindi vya michezo shuleni. Hakuwa na budi ila kumpeleka kwa shule tofauti kama mwanafunzi wa kidato cha tatu.
sababu hata akirudi kwa hiyo shule na still we have hatred.
Baada ya gazeti la Standard kuangazia visa vya watahiniwa wajawazito wa shule ya St Mary's Shihome Kakamega kufukuzwa shuleni na madai ya kutosajiliwa kufanya mtihani ya kutamatisha elimu ya sekondari KCSE, tulimtafuta mwalimu mkuu kupata kauli yake. Hata hivyo, mkurugenzi wa elimu wa kaunti ya Kakamega alithibitisha kuwa wasichana watatu baadhi ya watahiniwa 93 hawakuwa wamesajiliwa. Wizara ya Elimu ikatoa amri kuwa wasichana hao warudi shule na wasajiliwe.
That was not, there are procedures of sending a child away.
When a girl becomes pregnant, that should not be the end to her education. She's supposed to get the baby and come back to school. Such girls learn a lot of lessons, and in fact, they ensure that they complete school. So when we get such support, then the ministry appreciates. Recently, as you may have seen in the newspapers, there was a case where a head teacher actually was alleged to have denied some girls to sit for Kenya National Examination Council at exams, to register for the exams in the ongoing registration process. When we saw the report, we actually contacted the County Director of Education, and as we speak, the team are in the school ensuring that these girls are actually registered.
Imekuwa vigumu hata hivyo kutekeleza sera hiyo. Shule nyingi na si tu katika eneo la magharibi zimekumbwa na changamoto wanafunzi wa kike wanapokuwa wajawazito shuleni. Huenda wengi wakakosa kuendelea na masomo yao na kuhofia kutengwa na wenzao wanaporejea. Wizara ya Elimu ikishirikiana na mashirika tofauti kuimarisha elimu haswa kwa wasichana ulivumbua mradi wa GEC, Girls Education Challenge. Kufikia sasa umechangia pakubwa kutimiza azma ya kuelimisha wasichana zaidi ya 110,000 wakiwemo walemavu na wale waliojifungua. Mama asema hata kama amri ilitolewa amrudishe mwanawe katika shule ya St Mary's,
Sijui kama mtoto wangu amerejistiwa, hata saa hizi sijui kama amerejistiwa, sababu na Najiuliza kama mtoto atafanyia hapa mtihani, kwa nini wamfukuza aende atafute shule ama akae nyumbani ati arudi wakati wa mtihani? Sasa ataangusha shule.
Huenda si yeye pekee aliye katika kitendawili hiki. Wahusika huishia kwenye fumbo linalokosa kufumbuliwa. Je, warudi shuleni waendelee na maisha ya kutengwa na kubezwa au wabaki nyumbani na wakose elimu? Dorcas Wangira, Dau la Elimu, KTN News.
Shukran sana Dorcas Wangira. Na hatimaye vipakatalishi vilivyosubiriwa kwa muda wa miaka 3 kutoka kwa serikali ya Jubilee sasa vimewafikia wanafunzi wa kaunti ya Isiolo na kwingineko. Huko Taita Taveta, walimu wanahofia kufurika kwa watoto kutoka shule za mbalimbali hadi kwa zile kutoka shule za mbali hadi kwa zile ambazo zimeanza kupokea vifaa hivyo. Agnes Penda ametumia macho ya Dau la Elimu kutupa taarifa hiyo.
Nyuso za furaha kwa watoto wa shule za msingi zimedhihirika katika baadhi ya shule katika kaunti ya 47. Hii ni tangu awamu ya kwanza ya kutolewa kwa tarakilishi kwa watoto wa darasa la kwanza katika shule za msingi kuanza.
La kwanza.
Na wewe unamjibu namna gani? Si jambo, hebu mjibu.
Wanafunzi wa darasa la kwanza wameshaanza kujifunza jinsi ya kuzitumia mashine hizo katika masomo yao siku chache tu baadaye. Hali ya uchangamfu imeripotiwa katika shule zilizopokea viduwasha hivyo, na kulingana na walimu, hali hiyo imeimarisha viwango vya mahudhurio shuleni kwa 100%, huku walimu husika wakiwa wameshapokea mafunzo ya kuwezesha kufundisha kwa kutumia vifaa hivyo.
Set questions through the device. I can even now give them the questions, whereas now they're able now to answer the questions through their discs, that is through their devices. So it is very interesting. In case of maybe problems or questions, they're also able to respond to the questions through the devices.
Shule ya msingi ya Mwamunga katika kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya shule zilizopata tarakilishi hizo katika mpango wa serikali ya Jubilee. Japo kuna hofu ya wanafunzi katika shule ambazo hazijapokea vifaa hivyo kutaka kuhamia shule kama hii.
Kaunti imechukuliwa shule tatu na shule ziko kama 200 hapa kwa hii kaunti. So zote haziwezi kuja Mwamunga. Tunaomba wakae kwa shule zao na wasubiri tu, hata wao wataletewa.
Shule tatu katika kaunti hiyo, Mwamunga, Bura na Mbauro, zimepata vipakatilishi 137. Katika kaunti ya Isiolo, shule za Waso, Matangara na Muslim Girls zimefaidi awamu hiyo ya kwanza iliyozinduliwa na serikali kote nchini. Walimu wakipanga mikakati ya kuimarisha usalama katika shule zao kuhakikisha kwa tarakilishi hizo zinalindwa kutokana na wizi.
Kujenga cupboard ambao ni ya ukuta kama safe ya chuma, na tumeweka pia milango ya chuma. Jambo la pili pia darasa letu lilikuwa darasa la kawaida, madirisha tumeweka grills upande wa mbele, upande wa nyuma tumeweka wire mesh na chuma ya mabati, lakini haitapita leo, tutaongeza grills pia.
Maafisa wa elimu hata hivyo wamewataka walimu kufanya mipango ya tarakilishi hizo kutumika hata kwa wanafunzi wengine licha ya kupangiwa wanafunzi wa darasa la kwanza.
Kwa sababu walimu wetu wakiongozwa na walimu wakuu watapanga ni kwa wakati fulani, kwa wakati upi wanafunzi watakuwa wakiweza kuinteract na hizo gadgets ili waweze kupata information kutoka kwa internet na pia kutoka kwa websites tofauti kama KICD na zile zingine zozote ambazo zitaweza kuwapatia information ambayo itaweza kuwasaidia.
Kwa wanafunzi 160 katika kaunti ya Isiolo wamepata tarakilishi, shule ya msingi ya Waso ikipokea vifaa 98.
On those laptops are mobile. They are not the static type that we hang on the walls. And that is going to make the learners to be even more curious to learn. So learning is going to be interesting.
Mradi wa tarakilishi kwa darasa la kwanza katika shule za umma ulichelewa kwa muda kufuatia mzozo wa kandarasi ya kutoa vifaa hivyo. Serikali ya Jubilee iliahidi tarakilishi kwa shule za msingi katika manifesto yake, lakini changamoto za kutokuwepo kwa miundo msingi katika shule za msingi kama ukosefu wa madawati, madarasa na hata umeme umeonekana kama kizingiti katika mradi huo. Agnes Penda, Dau la Elimu, KTN News.
Asante sana Agnes Penda kwa taarifa hiyo nzuri kuhusu vipakatalishi ambavyo vimewasisimua sana wanafunzi wa darasa la kwanza katika sehemu mbalimbali. Japo ni changamoto kwamba mashine hizo bado hazijafika katika shule nyingi tu. Kwa hivyo serikali ya Jubilee ingali na changamoto hiyo ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanavipokea vipakatalishi hivyo. Kabla tujaendelea katika taarifa nyingine ambayo itatupatia mada hii ya leo, ningependa kuwapa sehemu ambayo tunaita Hebu Tazama. Katika taarifa ifuatayo utajionea picha ambazo wanafunzi walifumaniwa kule katika mji wa Eldoret wakifanya uroda. Kwa kweli wanafunzi anapoamua kufanya shughuli hiyo katika umri mdogo kama huo, basi ina maana kwamba yeye amekosa mwelekeo, na ndiposa wanafunzi hao walikiona cha moto walipochapwa kichapo cha mbwa na wenyeji wa sehemu hiyo. Hebu tazama. Na hao ni wanafunzi ambao walikuwa wamesahau kilichopeleka shuleni wakaamua kukomboa nyumba katika sehemu moja pale Eldoret, na hizo ni picha ambazo tumeletewa na mwanahabari wetu Elvis Kosgei pamoja na mpiga picha ambaye wako naye kule katika shughuli ya kukusanya taarifa za habari. Kwingineko ni kwamba elimu ya chekechea nchini Kenya imepewa kisogo licha ya majukumu chungu nzima walionayo walimu wa elimu hii katika kuwatayarisha watoto kujiunga na darasa la kwanza. Walimu hao wamesalia hohehahe kwa kutafuta ajira licha ya kuhitimu. Cecilia Wakesho alitembelea shule ya msingi ya Visa Oshwal iliyoko hapa jijini Nairobi na anaangazia baadhi ya changamoto wanazopitia walimu hawa.
Katika shule ya msingi ya Visa Oshwal tunakutana na mwalimu Winfrida Nyakundi ambaye anafanya kazi anayoifahamu vyema kwa zaidi ya miaka 10 sasa.
Walk to the toilet. Walk to the toilet.
Darasa hili lenye idadi ya wanafunzi 25 ni la ngazi ya tatu katika masomo ya chekechea, ukipenda pre-unit. Winfrida yumo mbioni kuhakikisha kwamba watoto hao wenye umri wa kati ya miaka 4 hadi 6 wanajifunza jinsi ya kufuata masharti sawa na kuyatamka matamshi ipasavyo. Tangia mwendo wa saa 1:30 watoto hawa wanapoingia darasani, Winfrida huhakikisha kwamba hali yao ya usafi ni shwari kabla ya kuthibitisha kwamba kila mwanafunzi ana daftari lake tayari kujifunza kuandika.
Georgina.
Cha kusikitisha ni kwamba nyuso za malaika hawa huenda zisijue changamoto anazopitia mwalimu wao, kutoka kwa mshahara duni hadi kwa wazazi ambao wakati mwingine husahau kwamba fadhila huanzia nyumbani.
Kitu cha kwanza hawaajiriwi. Kitu cha pili, wakiajiriwa wanalipwa mshahara mdogo sana. Labda unapata mwalimu analipwa shilingi 5,000, 6,000, hizo ambazo haziwezi kumkimu mahitaji yake.
Winfrida anataja kuhuzunishwa na jinsi walimu wa chekechea nchini wanavyotengwa mara kwa mara kiasi cha kutotambuliwa rasmi na Tume ya Huduma kwa Walimu TSC kwenye mchakato wa kuajiri walimu. Elimu ya chekechea nchini Kenya tangu uhuru wa taifa hili imeonekana kutotiliwa maanani abadan. Hii ni kutokana na mazingira duni ya utendakazi wa walimu wa chekechea, walimu ambao mchango wao ni mkubwa sana katika msingi wa elimu ya watoto. Cecilia Wakesho, Dau la Elimu, KTN News.
Asante sana Wakesho Cecilia hapo akiwa na taarifa ambayo inatuelekeza katika mdahalo huu wa leo ambapo tunaangazia mwalimu wa chekechea. Kumbuka kwamba katika Basic Education Act ambayo ndiyo ile sheria inayoshughulikia mwanzo wa elimu, basi sheria hiyo inasema kwamba elimu ya msingi inaanzia katika chekechea hadi kidato cha 4. Kwa hivyo ikiwa umehitimu hadi kidato cha 4, basi umepata tu elimu ya msingi. Pamoja na kwamba wengine wanadhani kwamba kuanzia darasa la moja la kwanza hadi la 8 ndio elimu ya msingi, la hasha. Elimu ya msingi kisheria ambayo ipo katika Jamhuri ya Kenya ni kwamba inaanzia chekechea hadi Kidato cha nne. Lakini mambo hapa nchini Kenya ni kinyume, manake wengi wanadhani kwamba elimu ya chekechea ni elimu duni tu, mwalimu yule ni mwalimu ambaye hapaswi kutiliwa maanani, na ndiposa basi katika mdahalo wa leo Dau la Elimu basi linavalia njuga swala hili, na wageni wangu studioni basi ndugu Wesaya, karibu sana.
Asante, asante Frank.
Ustadh, ase karibuni bwana.
Naam, nimekaribia.
Asante.
Nafahamu kwamba nyinyi wote sote hapa tulipitia labda mikononi mwa mwalimu yule ambaye alikuwa anatushughulikia katika mazingira duni, anakufundisha namna ya kutamka maneno. Sasa ukifika chuo kikuu unaona kwamba umesoma sana. Wewe mwenyewe unaonaje hali hiyo kwamba mwalimu wa chekechea, kwanza hebu tuambie ulipitia kiwango hicho cha masomo?
Nilipitia kiwango hicho cha elimu na mwalimu wangu wa chekechea bado nikirejea nyumbani huwa mtu wa kwanza kwenda kutafuta kumwona, kwa sababu yeye ndiye aliyejenga msingi wangu.
Ndio.
Ujuzi nilionao leo hii ulitokana na bidii yake wakati huo, na mazingira yake ya kufanya kazi hayakuwa mazuri, kwani tulikuwa tunasomea chini ya mti, hakuwa na vifaa vya kazi yoyote.
Chini ya mti aisee.
Yeah, ilikuwa ni kujitahidi kwake tu, alipenda ile kazi na akaitekeleza.
Naam.
So ni muhimu kwenda mbele kama taifa. Hili ni jambo ambalo lazima tulizungumzie ili hawa walimu wapate kutambulika, wapate mazingira mema ya kufanya kazi, na tume ya kuajiri walimu iwachukue. Na tunavyokwenda mbele, vile sheria inavyosema kwenye katiba, elimu ya msingi inaanzia kwenye chekechea, lakini serikali ya kitaifa imechukua elimu ya kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne inasimamia, na elimu ya chekechea kuacha kwenye serikali za kaunti.
Ndio.
Hapo ndipo kuna mwanya ambao unatakana uzibwe ili utendakazi wa hawa walimu uimarishwe na hali yao, maslahi yao pia yashughulikiwe.
Asante sana Jonathan Wesaya. Ustadh Mado, wewe mwenyewe nafikiri kwamba ulisomea mashambani tu kule ama ulisomea hapa mjini bwana?
Naam. Nilisoma vijijini, mashambani ndio.
Vijijini ndio? Hebu tuambie, tuchoree taswira ya yule mwalimu wako wa chekechea, namna ambavyo mlikuwa mnafanya naye kazi bwana.
Naam, kusema kweli mwalimu huyo ni muhimu sana, na anavyosema mwenzangu, hata mimi walimu walionifundisha, waliotia msingi wangu katika elimu wangali hai, na pia nikikwenda vijijini huwaona, na bado nakumbuka walivyosumbuka na sisi.
Naam.
Nakumbuka tulivyofinyanga zile herufi kwa kutumia udongo, tulivyofundishwa nyimbo ambazo zingali mawazoni hadi leo.
Ndio. Hebu imba wimbo mmoja bwana. Imba wimbo mmoja bwana tukafae.
Zamani wajua tulikuwa tukiimba kwa lugha ya Kiluo pamoja na
Imba tu, imba tu. Manake ulikuwa unafundishwa kutamka maneno kwa kutumia lugha mama unapokuwa sasa. Manake sisi pia tulianzia ile lugha, ndipo basi baadaye tukabobea katika lugha nyingine.
ndio. Nakuimbia wimbo sasa hivi na, pia ningependa kusema kwamba hata nyimbo fulani za Kiswahili tulipokuwa tukifundishwa hatukuweza kutamka. Baadaye sasa ndio tunapozidi kujifunza hata Kiswahili tunakumbuka msamiati tuliotumia, kumbe mwalimu alikuwa akijaribu kutueleza hivyo.
Ndio. Unashangaa kwamba la, huyu msamiati ulikuwa na huu.
Ni kuonyesha umuhimu wa kutia msingi mzuri. Nakumbuka wimbo mmoja tulikuwa tukifundishwa tusema, wan nyithindo matinda hinya madwaro somo a e i o u. Kumbe wajua wimbo huo.
Hapo unafundishwa zinaitwa vowels.
Ndio. Sasa zama zile wimbo huu unasema kwamba sisi ni watoto wachanga
Hizo ni
Naam.
kabisa na tuna ari ya kusoma na tunataka kusoma vokali na konsonanti zile. Na naona siku hizi wanafunzi wachanga hao wanatiwa ari kwa kutumia mbinu mbalimbali. Lakini nikimrejelea yule mwalimu wa chekechea, mama yangu mzazi, wajua hii ni mada ambayo inanigusa kabisa, ni mada ambayo naweza kuelezea mengi kuihusu kwa sababu mama yangu mzazi ni mama wa kambo, lakini mama yangu anaitwa Bi Rose Atieno, ni mwalimu wa chekechea katika shule ya msingi ya Atemo kule eneo la Kabondo katika kaunti ya Homa Bay.
Ndio. Kweli kabisa. Naam. Ndio. Aha. Atemo. Kaunti ya Homa Bay.
Ndio. Naona changamoto anazokabiliana nazo, najua mshahara anaopata, najua ni wakati gani anarauka kwenda shuleni, najua ni darasa lipi analofundisha na darasa hilo lina idadi ya wanafunzi wangapi, na ninajua ni nani mwajiri wake. Sasa hunileta katika swali la kwamba je, kwa nini mwalimu muhimu kama huyu amepuuzwa. Je, naam.
Naam. I say, kabla hujaendelea, kabla sijamrukia ndugu Jonathan Wesaya, ningependa watazamaji tuone picha fulani kuhusu mwalimu mmoja kule katika eneo la Kakamega ambaye pia anafanya shughuli hiyo hiyo katika shule ya Kakamega kule. Huyu mwalimu anapitia mambo yapi na ana yapi ya kusema katika kazi yake?
How are you? Very good. Today is Wednesday. Today is kama tumenyeshewa, tukiota jua tunasikia vizuri. Tukivua nguo pia tunafanya tunaanika kwa sound, do, sound, sound, sound. Very good.
So utapata mzazi ako na haja ya kuleta hapa mtoto, lakini kwa sababu ya hiyo pesa anashindwa. But saa zingine inalazimika alete mtoto, na inabidi pia niongee na mzazi tusikizane, kwa sababu sitaki huyu mtoto akae nyumbani kwa sababu ya malipo. Population yetu na mahali ambapo tuko saa hizi, darasa imekuwa ni kidogo, enrollment imekuja juu.
Umejionea huyu mwalimu anasema kwamba yeye anajituma hata kama mzazi hajaleta hela, yeye basi ana ule msukumo wa kumfundisha ule mtoto katika ule umri mdogo. Kwa hivyo ndugu Wesaya, hebu tuelezee kwamba wewe mwenyewe unahisi kwamba serikali imefanya nini katika kumpuuza huyu, imechangia vipi kumpuuza huyu yule mwalimu?
Katika mwaka 2003 kuna sera ambayo ilitolewa na Wizara ya Elimu kuhusu usimamizi wa kazi wa walimu wa chekechea. Lakini tangu hiyo sera ilipotungwa hakuna chochote ambacho tunaweza jivunia, kwa sababu tulivyoenda mbele tukakuwa na katiba mpya, wizara ikakuwa imeondolewa kikatiba katika kusimamia mambo ya walimu. Sasa ikakuwa ni Teacher Service Commission. Na tena vile ilivyotokea kwenye katiba kwamba elimu ya chekechea inabaki kwenye kaunti. Kumekuwa na mzozo na tumeona kwa miaka mitatu imepita sasa, serikali za kaunti zinasema zinataka kuajiri walimu, serikali kuu inasema haziwezi ajiri. Kuna shirika la wazazi nchini wanakimbia kwenye koti, kuna kesi nyingi, na wakati malumbano haya yanapoendelea, wale wanaoumia ni hawa walimu, kwa sababu hali yao ya utendakazi hakuna anayeiangalia.
Na mwalimu anapoumia basi yule mtoto pia yuaumia.
Aha, sasa hivyo ni kwamba mwalimu asipojivunia ile kazi anayoitekeleza kila siku, basi utendakazi wake utalegea, na anapolegea, mtoto yule ambaye ni mchanga, ambaye inatakana anafinyangwa ili aweze kujitokeza kwa vipawa alivyonavyo, huwa hiyo kazi haifanyiki kwa ustadi, na kwenda mbele tunapata shida tulizonazo.
Naam.
Wakati Waziri Matiang'i ametangaza mtihani wa kidato cha 4 mwezi Februari, tuliona zaidi ya theluthi tatu ya wanafunzi walikuwa wameanguka mtihani, hesabu, sayansi walikuwa wameanguka. Ni kwa sababu misingi tunayoanza nayo kwenye elimu Kenya si dhabiti, ndio kwenda mbele hatuwezi hitaji tu kuwe tuna matunda mazuri zaidi kama msingi haujawekelewa vizuri. Yeah.
Mtazamaji, ni mdahalo ambao unahitaji mchango wako wewe kama Mkenya ambaye pia anafahamu kwamba mchakato huu wa kumpa mtoto mchanga, mtoto katika umri mdogo wa miaka 3 hadi 5, elimu inayomwezesha kujua kwamba kuna elimu mbele yake lazima ianzie pale. Ndiposa basi nitafungua laini zangu za simu ili uweze kuwasiliana nasi. Nambari ya simu iko hapo chini ya runinga yako, na vile vile nambari ya arafa ni 22155 ambayo ninakupa fursa ya kutuma ujumbe wako ili utoe mchango wako tunavyoendelea na mjadala huu katika studio kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Ustadh Mado,
Naam.
ulikuwa unataka kusema kitu pale?
Ndiyo, kuhusu mwalimu wa chekechea na kuhusu sera. Unakumbuka kwamba sera kuhusu walimu ama elimu ya chekechea ilibuniwa mwaka wa 2003. Sasa swali ni je, kabla ya hapo mambo yalikuwaje? Kwa sababu baada ya hapo ndipo tumeona changamoto nyingi sana. Na kwa nini wizara haikuwa imebuni sera kabla ya mwaka huo. Na kutobuni kwao kwa sera kumechangia madhara mengi sana katika elimu. Mbali na kuimarisha matokeo ya elimu, jinsi mwanafunzi anavyopita mtihani wake, pia kuna uhusiano kati ya msingi anaopewa mwanafunzi akiwa mchanga na kumaliza kwake shule. Wale ambao hawakupewa elimu hiyo, idadi kubwa yao haimalizi darasa la 8 na vile vile hawamalizi kidato cha 4, na wengi wao unaona serikali inatoa takwimu kiasi hiki cha wanafunzi hawaendi mbele na elimu, hawatapata nafasi katika vyuo vyetu vikuu. Hawajiulizi kisa na maana, ni kwa sababu ya kupuuzwa kule kwa elimu ya chekechea. Na anasema kuhusu, tunasema kuhusu nafasi ya kaunti, serikali za kaunti kuimarisha sekta hiyo. Katika sekta nyingi, si elimu peke yake, kaunti zimepata changamoto nyingi sana. Lakini ni kwamba hatukupiga darubini tukaona kwamba hii sekta itaathiriwa vipi wakati katiba itaanza kutekelezwa, na tukawa na mambo ama mipangilio mizuri ya kuweza kukabiliana na changamoto zile. Sasa sekta hiyo, sisi ni Wakenya, twajua shule zetu zipo wapi na zina idadi gani ya wanafunzi. Hali ni mbaya sana. Shule ni chache. Kaunti hazikujenga, hazikutenga hela za kupanua madarasa ama kuongeza madarasa. Kaunti hazikuajiri walimu. Shule nyingi sana wanafunzi hao ni 200 na mwalimu aliajiriwa na kaunti ni mmoja. Na wao walisema kwamba wataajiri watatu, ni mmoja, na huyu mmoja bado analilia malipo. Ushaona? Analipwa, kaunti inasema kwamba mwalimu akiwa na stashahada, yani certificate, atalipwa shilingi 10,000. Kaunti nyingi hata haziwezi kumpa mwalimu huyo, na ni mmoja. Hawa wengine wataajiriwa na nani? Na mbali na kaunti, kuna waajiri wengi wa walimu wa chekechea. Wanaajiriwa na makanisa, wengine wanajiajiri wenyewe, wamejifungulia shule zao tu, taasisi zao tu, na kuwafundisha wanafunzi kwa sababu wao wana taaluma lakini hawakupata elimu. Wengine wanaajiriwa na mashirika ya kijamii na mashirika yasiyo ya serikali, na wengine pia wanaajiriwa na wazazi, halmashauri ya usimamizi wa shule pamoja na mashirika ya wazazi. Sasa pale mzazi ndiye atakayelipa walimu ambao hawakuajiriwa na kaunti, na wazazi hawalipi ama wanapata ugumu katika kulipa. Wakati mzazi hajalipa, mwalimu hajalipwa, na elimu haisimami kumsubiri mzazi alipe. Mhula utakwisha, mtihani utafanywa na mwanafunzi atakwenda katika kitengo kingine. Kwa hivyo hapa kuna changamoto nyingi, na ni jambo la kusikitisha kwamba swala hili haliangaziwi na wadau ambao wamehusika.
Shukrani sana.
Naam.
Shikilia papo hapo kabla hatujaendelea, basi kuna simu kutoka Likoni Mombasa. Purity, Purity, hujambo? Hujambo Purity, unanipata?
Si,
Habari ya leo, habari ya huko?
nzuri.
Karibu sana kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Wewe ni mwalimu wa chekechea?
Ya?
Wewe ni mwalimu wa chekechea?
Hapana, mimi ni
Endelea. Naomba uzime televisheni yako ndipo tuwasiliane vizuri Purity. Zima kabisa alafu Purity tutarudi kwako baadaye basi. Ndugu Wesaya. Pamoja na wakati sisi tunaendelea kuwa dhulumu na kuwadharau walimu wa chekechea hapa, katika nchi zilizostawi kwa mfano Marekani, wapo maprofesa wa early childhood. Yupo profesa ambaye yeye yuarauka kutoka nyumbani kwake asubuhi, anaendesha gari lake anaenda kuwafundisha watoto wachanga wale. Hiyo taswira waionaje wewe?
Hapa ni shida tulionayo Kenya, tunataka kuvuna pale hatukupanda. Hiyo kazi ya kufunza watoto wachanga tunaona ni kazi duni ambayo haifai. Kabla hata tuje kwenye sera za serikali na vile elimu inavyosimamiwa Kenya hii, we jaribu kuangalia kule nyumbani.
Ndio.
Wakati unaamka asubuhi kwenda kazini, Unamwacha kija kazi na mtoto wako, lakini unafunga milango yote kwa sababu kwenye vyumba kule kuna vitu vya thamani unavifungia, alafu unamwacha mtoto wako na mtu ambaye haumwamini, alafu unakwenda kazi.
Kweli.
Hapo ndipo tuna kasoro. Wakenya kwa jumla hatuthamini watoto, ndio sababu tunachukua hela tunaziweka kwingine. Ukijaribu kuangalia kwenye mipangilio na ratiba ya serikali kwenye bajeti, senti zinazotumiwa na rais kusafiri, zinazotumiwa na wabunge vinywaji kule bungeni na mambo mengine ambayo ni mapambo ya hapa na pale ni nyingi sana. Na ukirejelea kwenye bajeti ya elimu uangalie ni hela ngapi serikali imetenga kusimamia elimu ya chekechea, utapata hakuna. Na ni huo uzembe tulionao kama Wakenya, kwa sababu hatutaki kufikiria kwenda mbele. Tunafikiria hapa tu. Ndio ukapata katiba imechukua elimu ya shule ya msingi na shule ya upili, wanasema serikali inalipia iwe bure. Lakini pale chini chekechea, sababu si ya maana, mzazi shughulika nayo. Utashughulika vipi? Na tunajua hali ya umaskini tulionayo kwenye sehemu nyingi za Kenya. Kumaanisha yule mtoto wa maskini basi hana bahati kwenda mbele maishani mwake, kwa sababu kwenye mwanzo za mbio yeye ataanza kukimbia kwa mguu, yule wa tajiri ameanza kwenda kwa gari, na wanashindana.
Wanashindana.
Hapo ndipo kama Wakenya yafaa turudi nyuma, tuanze kujiuliza shida hii ilianza kutukumba tukiwa wapi? Alivyosema kabla ya mwaka 2003 nini kilikuwa kinafanyika? Tumejifunza lolote? Wakati tunapokuwa na mdahalo huo ndio tutaamua jinsi ya kupeleka sekta hii mbele, sababu haiwezi kuwa mzazi alipie hata kama ni shilingi 1000 mtoto kwenye chekechea, alafu akifika darasa la kwanza awe elimu ni ya bure.
Asante sana. Naomba ushikilie papo hapo. Asante sana. Alan kutoka Tharaka Nithi. Hello Alan.
Hello.
Hujambo ndugu yangu?
Asante.
Karibu sana kwenye kipindi bwana. Una mchango upi katika mada hii ya leo?
Hilo swala lenye ni njema zaidi,
Naam.
sababu tunapoangalia walimu wa chekechea tunaona kama watu duni zaidi.
Endelea ndugu yangu.
Sasa ndio nakwambia, tunaona ni watu duni zaidi, tunawaona kama elimu yao iko chini. Pia upande wa serikali pia walipi vizuri. Sasa hapo pia hata inachangia mwalimu kukosa maadili mema kufunza, huwa anaona hii ni kama tu watu watilii maanani walimu wa chekechea. Sasa ni serikali
Ndio.
iwaangalie zaidi, sababu hao ndio chanzo na hao ndio wanajenga wanafunzi kutoka chini ndio wakuwa wakubwa.
Wewe hapo ulipo Alan, walimu wa chekechea wanaishi maisha ya aina gani? Je, ukiwaangalia?
Sababu nikiangalia mi sasa tuseme mi nilipokuwa chekechea walimu wangu walikuwa kwa maisha duni zaidi, hata wangeweza kumudu tuseme gharama kununua kalamu.
Ndio.
Pia unapata hata madarasa hayapo, unasomea chini ya mti.
Ndio.
Hiyo sasa pia hata haiwapi morali. Na ni hayo tu, asante.
Asante sana ndugu Alan kutoka Tharaka Nithi. Mchango mkubwa sana ambapo wanasema kwamba kwa kweli kule wapo walimu ambao wanaishi maisha duni tu, mwalimu ambaye hajapewa heshima zake kwa sababu ya namna ambavyo wanaona uchumi wake ulivyo, pamoja na kwamba yeye ndiye anahusika na msingi wa yule mtoto pale chini. Kwa hivyo kabla hujaendelea basi, Sylvia, kama unanipata, hello Sylvia. Hello Sylvia. Sylvia amekata simu lakini atawasiliana nasi baadaye. Kwa hivyo ulikuwa unataja jambo kwamba hapa sera ambazo zipo ni sera za kisiasa. Maanake unaposema kwamba elimu ya msingi humu nchini ni elimu bila malipo, ina maana kwamba unatafuta tu uungwaji mkono kwa ajili ya kujipatia kura katika eneo fulani ama katika taifa nzima, lakini tukiangalia sera zenyewe haziambatani na namna ambavyo uboreshaji wa mfumo huo unapaswa kuwa.
Aha. Tumechukulia ubora wa elimu kama yale matokeo tunayopata kwenye mtihani Wakati mwanafunzi anapomaliza kitengo fulani cha elimu. Ukiangalia kwenye shule zetu za msingi, matokeo ya mtihani wa darasa la 8 yanapotokea, walimu wa darasa la 8 ndio wanaoshangiliwa na kupewa zawadi.
Ndio.
Kama ni kidato cha 4 wanazawadiwa kwa sababu wanafunzi wamepita.
Ndio.
Lakini hakuna mtu ambaye anazawadia mwalimu wa chekechea wakati amesaidia wale wanafunzi kutoka pale chini wajue mambo matatu muhimu: wamejua kuongea, wamejua kuandika na wana nidhamu. Mambo ya kimsingi, na hayo ni mafunzo ya maisha, si ya mtihani.
Kweli.
Sasa yule mwalimu ndiye anayeanzisha, anajenga huo msingi. Lakini wakati huo mwanafunzi anapoondoka kwenye hiyo sehemu anakwenda sehemu nyingine, huyo mwalimu anakuwa sasa amesahaulika. Na hata ukiuliza watu wengi ambao sasa hii wanafanya kazi kubwa, wanaendesha magari, wanafanya vitu vikubwa vikubwa ulimwenguni, umuulize ni siku gani aliyokumbuka hata kwa mawazo tu mwalimu wako wa chekechea, utapata siku gani hata kumpita tu kwenye mawazo.
Siku gani? Hata mkumbuki jina.
Aha, hata kama ni wewe Frank.
Hata changamoto kweli aise. Manake basi mtazamaji, ningependa kumbuka jambo moja kwamba hiki kipindi kinapoendelea, ningependa kumtambua sana mwalimu mmoja anaitwa Profesa Aggrey Ayubu Alaba. Huyu ni bwana mmoja ambaye alianzia taaluma ya ualimu katika shule ya msingi ya Butere akiwa mwalimu katika darasa la kwanza hadi la nne. Baadaye akainuka akafundisha la sita hapo. Baadaye akaongeza elimu, akapata stashahada, baadaye akaongeza akapata degree, akaenda akafundisha shule ya sekondari. Akasema bado haitoshi, akaenda akafanya masters, akaenda ng'ambo. Profesa Ayub Alaba nikizungumza hadi sasa hivi, yeye ndiye profesa wa kipekee ambaye anafahamika hapa nchini Kenya kama profesa aliyehitimu katika Bachelor of Education, Early Childhood and Primary Education. Kwa hivyo kabla huyu ni mwalimu wako?
Na huyu ni mwalimu wangu. Mwalimu wangu. Tunatoka naye kijiji kimoja.
Ngoja kidogo. Sylvia, hujambo?
Naam.
Hello Sylvia.
Halo.
Sasa umezima TV?
Eh,
Asante sana. Unapiga simu kutoka wapi Sylvia?
Eldoret.
Napiga simu kutoka Eldoret.
Eldoret. Asante sana. Endelea na una mchango upi katika mada hii?
Nilikuwa nikiulizia ya kwamba mbona nursery za shule za nursery zimesahaulika?
Ndio.
Hakuna hata vile tunaweza kupata kalamu, kitabu, na tuko kwa shule za serikali tunafunza.
Ndio. Ndio.
Tumesahaulika kabisa, hata maziwa ya watoto hatuna.
Aha.
Na mimi ni Sylvia Maina, naongea kutoka Eldoret.
Naam. Wewe Sylvia Raila?
Maina.
Maina.
Oh, Maina. Asante.
Mariasa Maina.
Asante sana. Huyo anakaa ni kama yeye ni mwalimu.
Ndio, ni
Ni mwalimu
Ni mwalimu amesema kwa
mwalimu.
namjua sana, ni mtoto wa ndugu yangu mkubwa, ni mwalimu wa chekechea kule Eldoret.
unamfahamu? Ndio. Mambo
Asante
Anafahamu sana
yanaibuka.
Sylvia kwa mchango wako.
walimu huyo, ndio.
Na pia mimi ni mwalimu. Vile nilivyokuwa nikisema hapo mbeleni, Profesa Ayub Alaba alinifunza mimi kwenye chuo kikuu Moi. Alinihimiza kwani tunatoka kwenye kijiji kimoja, ndio watu wale ambao tulikuwa tukitizamia, tunasema pia mimi nataka niwe na ukwasi wa mambo ya elimu kama huyo mzee.
Naam. Naam.
Alitufunza. Na vile Sylvia alivyosema, shida tulionayo, vile nilikuwa nasema mambo ya sera, ukiangalia kwenye shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza hadi la 8, kuna shule nyingi Kenya ambao zinapewa msaada wa chakula. Chakula cha mchana watoto wanapata pale shuleni. Lakini kwenye shule hiyo hiyo ina sehemu ya chekechea ambayo hakuna mtu anaweka chochote kule.
Imeachiwa wazazi, ndio.
Sasa imewachia wazazi.
Kidogo. Kule Mombasa kuna Steven. Steven, hujambo? Hello Steven. Hello Steven, hujambo kutoka Mombasa?
Sijambo, sijambo baba. Habari ya huko?
Asiye safi, tuwashukuru bwana. Karibu kwenye kipindi ndugu yangu.
Nakaribia sana ndugu, habari za huko baba?
Hapa tuwashukuru tu bwana, sijui wewe huko.
Na mzima kabisa.
Naam.
Nishakaribia.
Basi endelea na mada, maanake tunazungumza mambo ya masuala ya walimu wa chekechea.
Sasa nina machungu sana na walimu wa chekechea jamani.
Ndiyo ndugu yangu. Endelea.
Ndio nasikia machungu.
Jamaa nasikia machungu mpaka
Machungu mabaya sana bwana. Mbona wananyanyaswa sana bwana.
Acha kusikiliza kwa TV bwana. Wewe zima televisheni uzungumza nami bwana moja kwa moja ndugu yangu.
Nasikia Sana baba, mbona wanateswa sana hao watu baba?
Sasa ndio maana nataka basi uchangie bwana, utupatie hoja yako kwamba ungependa serikali ifanye vipi.
Serikali bwana iangalie hiyo kitu sana, na mimi nashangaa sana kwa nini wamewakanyagia hao watu sana bwana. Mimi hata nasikia machungu sana, hata kama sijui hata ingekuwa sijui kwa nini wanatuchezea sana hao watu bwana, serikali.
Kweli kweli. Jamaa ameongea kwa machungu. Asante sana ndugu yangu kutoka Steven kutoka Mombasa. Madoo, ulikuwa unakereketwa pale na jambo fulani.
Naliwazia swala hili kwa njia hii kwamba kuajiri walimu wa chekechea pamoja na kuwapa nafasi nzuri za kufanya kazi ni njia moja ya kuongeza ajira.
Ndio. Naam.
Na tumesikia serikali ikizungumzia ajira, serikali kuu pamoja na serikali za kaunti. Sasa nashangaa ikiwa hiyo ni nafasi nzuri ya kuweza kuongeza ajira, mbona hawashughulikii? Hilo ni swala la kwanza. Swala jingine ni kwamba umezungumzia maprofesa ambao wanaendesha magari kwenda kufundisha.
Ndio.
Na sasa shida yetu sisi ni kubuni sera, mpangilio wa kubuni sera. Tunabuni sera kwa njia ya shelabela kabisa, kwa sababu tunaangalia, ushaona watu wanapotoka hapa, yani watu wamechaguliwa kuzungumzia swala fulani, kufanya utafiti kisha kutoa ripoti. Hizi tume ambazo zinabuniwa, wanakwenda ng'ambo, wanaangalia, halafu wakirudi wanatoa mapendekezo, wanasema tufanye hivi na ili tufanye hivi tunataka wasomi.
Ndio.
Ndipo vyuo vyetu vikuu na taasisi nyingi zinafundisha taaluma ya elimu ya chekechea, na tuna walimu wengi sana. Kila mwaka vyuo vikuu vyetu vinatoa maelfu na maelfu ya walimu waliohitimu katika taaluma ya ualimu wa chekechea. Wanakwenda wapi? Sasa tuanzie pale katika sera, tusiwe tunabuni sera bila mpangilio. Walimu hawa wengi wamehitimu na wengi hawana elimu. Sasa jambo jingine hapa katika kaunti, kwa sababu unajua tunapozungumzia mwalimu wa chekechea tunazungumzia yule wa shule ya umma, kwa sababu kuna shule za kibinafsi za matajiri hawana shida, mwalimu analipwa hata kuliko profesa wa chuo kikuu cha umma.
Ndio. Hawana shida.
Hao hawana shida. Pia kuna walimu wa shule za chekechea za makanisa. Kuna makanisa ambayo wamebuni mpangilio wao vizuri sana, sasa wanafundisha watoto mle. Walimu hao huenda wana shida ndogo ndogo, lakini si kubwa kama mwalimu wa shule ya umma. Sasa kaunti, siasa zimefifisha mambo ya sera. Unaona mashirika ya kufanya uchunguzi na utafiti wanatuambia umaarufu wa Raila, umaarufu wa Kalonzo. Hawatuelezi idadi ya walimu, idadi ya wanafunzi, vifaa vya kufundisha. Hawatupi takwimu zinazoelezea shida zinazotukumba sisi katika jamii. Wanatupa takwimu zinazoelezea shida ambazo hata si shida, kwa sababu
Si shida.
Umaarufu si shida.
hatuishi kwa siasa.
Maarufu wanasiasa
Umaarufu wa mtu
Si shida.
bwana, ni shida gani hiyo sasa?
si shida, manake yeye atakuwa akisukuma mbele sera katika serikali yake.
Naam.
Hizi sasa, hapa ndipo katika kipindi cha juma lililopita nilisema kwamba wasomi tusipoamka na kuwakataza mambo ya siasa, sisi tutakuwa tunadhalilishwa sana. Kaunti na mawaziri, hata tumefikia kiwango cha kusahau kwamba kuna mawaziri ambao wamehusika na elimu katika kaunti. Waziri wa elimu Homa Bay, mbona hamwangalii mama yangu katika shule ya Atemo? Mambo kama yale. Mwenyewe simfahamu waziri anayehusika na elimu, sifahamu sera zake, mambo kama yale.
Shikilia hapo hapo, jamaa toka Homa Bay, kwa hivyo anataka kwamba yule waziri anayehusika na masuala ya elimu katika kaunti ya Homa Bay ashughulikie mambo yake.
Naam.
Bali na hapo niko naye bwana anaitwa Stephen kutoka Eldoret. Hujambo Stephen?
Jambo si jambo, ndugu yangu.
Karibu ndugu yangu kwenye kipindi, unasemaje bwana?
Anasema hivi, nachangia kusema naangalia
Endelea.
yeah. So nasema hivi, elimu ya chekechea imeangaliwa vibaya sana.
Naam.
Naangalia watu wa kaunti vile wanafanya kazi sasa hivi, wanang'ang'ania tu kusema tunaweza endelesha masomo ya chekechea, ile hali pesa yenye walimu wanalipwa ni pesa kiduni sana, pesa kidogo.
Ndio.
Kazi ambayo wao walimu wanafanya ni kazi kubwa kubwa kabisa. Ya pili, ukiangalia sasa hivi Vile watoto wanafunzwa. Sisi tulifundishwa ABCD. Siku hizi imebadilika ni abakada.
Ehe. Abukudu.
Ndio hiyo.
Ndio hivyo.
Yeah. So kwangu nasema hivi, tutilie maanani kama serikali, vile ulianzisha kipindi ulisema elimu ya msingi ni kutoka chekechea hadi kidato cha 4.
Cha nne ndio.
Lakini sasa hivi Kenya tunajua tu ni primary class 1 mpaka form 4. Nursery school sisi tumesahau kabisa. Na maana nasema heri ningeomba kama kuna vile hao walimu wanaweza kusaidiwa, wasaidiwe.
Kweli kabisa. Asante sana Steven kutoka Eldoret.
Asante ndugu, asante.
Mchango mzuri sana manake, lakini sina shida na namna ambavyo watoto wanafundishwa, manake unaposikia wanasema abukudu, nafikiri wanafundishwa namna ya kutamka vitamkwa katika zile herufi.
Mhm.
Unapotamka a na b,
Mhm. Mhm.
Lakini kuna shida kidogo.
hakuna ubaya unaposema b. Nafikiri hata hapo kuna tatizo, manake kitambo tunapokuwa tunafundishwa A B C D, ile C unaposema ni C, siku hizi ndio mfumo mzuri ambao unatokana kile kuna Montessori kuna nini, wamepata hizo nini.
Nzuri, ha.
Kwa hivyo ule mfumo unaotumika kwa kufundisha hamna wasiwasi.
Lakini ukija kwa Kiingereza
Kiingereza basi ni lugha ya wageni bwana, sisi wajua sasa hapo tunaanzia hapa bwana.
inawakanganya wanafunzi kabisa. Umemfundisha hii ni A, halafu A, kisha utakwenda kumfundisha apple na imeanza na A.
Naam.
Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Huo ni mdahalo wa siku nyingine manake.
Kusoma Kiswahili
Kuna changamoto hapo.
Naam.
Bwana. Kwa hiyo mtazamaji, baadaye hapo nitakupa fursa ya kutazama clip moja ya Bi Sabina Chege ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni, ambaye pia tulimhoji mwanahabari wetu Lofty Matambo alipata fursa ya kumhoji hapo jana, na baadaye basi tutakuwa nitakavyoelezwa na mwelekezi wangu kwamba kama hiyo clip itakuwa tayari, nitashukuru sana. Turudi pale kwa Bwana Walaba. Huyu Bwana Walaba, wajua bwana anapenda masuala ya watoto na ni profesa.
Aha.
Hebu tueleze mengi kuhusu yeye. Maanake umesema mnatoka naye kijiji kimoja.
Huyo profesa ana kitu cha kimsingi ambacho ukiongea naye, ukikaa naye utakiona. Yeye ana utu, maslahi ya wanafunzi wake ndiyo alikuwa anatilia mkazo.
Kweli.
Nilipata nafasi ya kuketi na yeye na kupiga gumzo naye kama niko chuo kikuu, na alikuwa ni profesa wa aina yake, kwa sababu mngekutana pale kwenye barabara, angekwambia mwanafunzi wangu njoo, muende pale kando ya barabara, ako na mkoba wake, anatoa pale kinywaji bwana, anakuambia tuburudike.
Na hiyo ndio ofisi yake hiyo, yeye anatembea na mkoba wake.
Ehe, hapo hapo yeye utembea na mkoba wake, na tayari pale utapata kuna viazi, ako na nini, anakuambia mbona tungoje saa 7 sisi tushughulikie mambo saa hii.
Mtazamaji, kipindi kinanoga kwa kweli. Kwa hivyo basi tungechukua mapumziko mafupi, tutarudi baadaye na mdahalo huu ambao sasa umeshika kasi na Wakenya wanachangia kutoka katika sehemu mbalimbali humu nchini, na tunawakaribisha kwamba muendelee na kutoa michango yenu. Kipindi kinaendelea, basi muda si mrefu usiondoke.